Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, 'cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, 'cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute. I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? Let's go. Hey. Yeah, this is my life, my strife, my right to fight, to die on. And this is my game to play, to claim a brand new name, oh. And I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous that I might screw everything up that I've ever done. But what's the point of living if you ain't having fun? I guess I'll try this, try that, might miss, gotta find what I'm good at. I guess I look here, look there, over where am I scared, where am I at? I gotta make it in this life, whatever makes me happy, know I'm doing things right. Sipping in the summer on a goose and Sprite, or find a nightclub for the end of the night, oh. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be?
Ah, mazingira hayasomi kote. Yaani hapa mwenyewe mimi napanga siku mbili tatu hizi nipate usafiri nirudi zangu Bongo.
Ni kweli.
Yaani mazingira hayasomi kote, huku watu wanakamatwa kila siku. Nimeenda wiki ya tatu sasa hivi nashinda ndani tu.
Alafu hana vibali kama hula lazima hata
Yaani hata kama una kibali, sasa kama mimi bosi wangu ana permit, ana document zote kila kitu. Yaani ana permit, unajua maana sema permit?
ya hapana.
Mwanangu yule pale ambaye unamjua. Na mbona yeye wamemkamata na akataka na 5,000. Kagoma amechukua pasipoti yake, wakamwambia utatugeia hela. Yaani wana force hela kinguvu.
Kumbe ni
Mwisho wa siku akachukua 1,800. Tena hapo wenyewe kwa baraka ameenda kulichukua huko huko polisi. Sasa tena sio polisi. Sehemu tukakutana naye yule askari ndo akachukua koba lake na akampa naye. Yaani utemi wanafanya.
Wasenge tu lakini dakika mwisho yenyewe najijikia tu, unaona, kutokana na wazee wenu hapo kwa Jozi hao, angalia siku nyingine Tanzania ukaka Cape Town, umeona bana ma Northern Cape huko Soto, yani tofauti wazee wengine waliokuwa na roho za kushinda zao no.
Kipindi kile polisi alivyoingia dukani kwako kuiba zile hela alikuwa ni nani yule? Alikuwa ni polisi wa Cape Town yule.
Na yule msenge yule pale mpofu nani yule pale wa mpenda yule msenge kaenda kapindua hela na ile na kweli tukawa tunaruka naye msenge.
Sasa yani sasa hivi umebadilika, sasa hivi mpaka immigration wanaingia mtaani kila mtu. Sawa?
Ah, msenge yeah.
Yaani sasa hivi mambo yamebadilika sana, sio kama zamani eti kwamba eti at least unaweza kaongea na mzee ukampa sijui 200 300. So hivyo. Sasa hivi wanakuja wanne, watano, wote sehemu moja kwa mtu mmoja. Wewe tumeona yule dogo alomuua. Ona alikuwa polisi wangapi? Sio wawili wale. Jamaa sana uzauza zake kacha tu mtaani.
Okay, nimemuona yule ndogo Cape Town.
Sasa na si ndo maskari yao nasema huko. Yaani sasa hivi pamebadilika kila sehemu. Mimi mwenyewe napanga kurudi sasa hivi, muda si mrefu nageuka zangu nyumbani. Kwa sababu hamna mchongo. Mimi mwenyewe nafanya kazi zangu za kamera tu, lakini nashinda ndani. Basi hata maskani siendi. Pale maskani kwenyewe hawafungui, yaani wanafungulia kwa ndani. Na wazee wanaingia huko huko ndani. Eh.
No.
Yaani wazee wanaingia huko huko ndani. Sio kama wanafungua kigeti kinakuwa wazi kama zamani.
Eh, kinafungwa pale
Hamna hiyo. Yaani ukipita pale duka kama limefungwa hivi. Kumbe watu wako ndani.
ndani.
Eh, sasa na wazee wanajua wengine. No.
Eh,
Wanawatokea.
kama maana lea sasa tuelewi yeye moja mbili mwenyewe atupata hata ile
Yaani bora vijana mtafute uwanja sehemu nyingine kuliko kutafuta tena shughuli za kuja nchi. Nchi hii hamna maisha.
basi basi haina noma, fanya hivyo kwanza kuishi kwanza huko.
Kama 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 una kama unataka kuja kupoteza uende tena jela. Yo. Sasa hivi huwezi amini kuna dogo mmoja sasa ana mshikaji wake walimkamata. Wamempeleka mpaka Lindela. Wamekaa naye huko si miezi mingapi karudi mtaani. Mimi siku ambayo naingia hapa South Africa nimerudi. Ndio siku ambayo tena nilikutana naye dogo kama kachanganyikiwa, sio amemfanya nini mwanangu. Mpaka mwisho wa siku, oh, mimi maisha haya sielewi, naweza kajirusha hata gorofani. Sasa usiku sikainuka katoka ndani bwana, basi yule ndani.